Marioo niko naye hapa napiga naye story. Inakuwaje bro?
Poa sana, mambo vipi?
Umeamua kuingia serious sasa katika kuimba mziki, tukiacha ile ambayo ulikuwa unafahamika kwamba ulikuwa unawachorea watu ngoma na vitu kama hivyo. Unaona ipi ni sehemu yako kabisa ambayo utakiwa ukae kufanya music au kuendelea kuandikia ngoma zako, kuandika ngoma kwa watu?
Mimi ni mwimbaji. Kwanza sijawahi kuwa na ndoto ya kuwa mwandishi. Uandishi ni kitu tu ambacho niliamini nikikifanya kinaweza kanitanguliza mimi, kwa sababu nishaimba sana na mangoma yangu ndani mengi, lakini sina hatua. Yaani sina ile hatua. Nifanyeje? Kwa hiyo ndo nikajiongeza nikafanya, kwa sababu unajua kwenye game yetu hii kuna watu wengi ambao wanaweza kusupport watu wengine, lakini wamekuwa busy na wao na mambo yao mengi. Kwa hiyo usipojiongeza wewe mwenyewe unaweza ukajikuta huko hapo hapo kila siku.
Ya huko Hanscana. Unaonaje kumenejiwa na mtu mkubwa ambaye yupo katika tasnia muda mrefu? Kwa upande wako inakufikisha wapi?
Kwanza nishukuru sana pia, nishukuru hiyo fursa nyingine pia. Vijana wenzangu wengi wanatafuta kitu kama hiko lakini hawajapata. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipofikia hapa watu wameniona, watu kama kina Hanscana, kina Fazil Kondo, ni watu ambao wako kwenye game, wako kwenye industry kitambo, wanashoot ma video, wanafanya nini, wana manage wasanii. Lakini wameona mimi pia nina kitu, wamekuja kunichukua. Kwa hiyo nishukuru kwanza, lakini pia najivunia kuwa na wao kwa sababu wao ni watu ambao wana experience ya muda mrefu, wako kwenye game, wananielekeza vitu vingi ambavyo mimi sifahamu. Kama hivyo mnavyoona machupa masafi, machupa yanang'aa, machupa meupe.
Yanang'aa. Marioo tena.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Yote ni kwa sababu ya muziki mzuri, yote ni kwa sababu ya mashabiki wangu wanaopenda muziki wangu pia.
Kwa saizi bado unachora ngoma. Ngoma gani ambayo umeichora kwa msanii sasa?
Kuna ngoma imetoka ya Mbalulu.
Ambarulo ngoma mpya aliyotoa.
Ni ngoma ambayo mimi niliandika na niliandika zamani sana. Yaani nimeandika zamani, sema yeye alikuja tu akaipitia ile ngoma juu. Ni ngoma ambayo zamani haya.
Ameichukua kwa hiyo.
Lakini stori zangu zipo na nimeshirikishwa pia.
Kuna sauti zako mle? Amekushirikisha of course.
Nimeua verse ya pili.
Verse ya pili.
Sijaimba, nimeua verse ya pili. Kwa hiyo hivyo mambo mengine yanaendelea.
Okay.
Watu waendelee kupokea muziki mzuri. Mimi mwenyewe pia wiki ijayo kuna bara langu lingine naliachia official kabisa kutoka kwenye yale. Ndio mimi nimeachia dawa kugumu nikaja nikaachia yale. Sasa hivi nataka niachie ngoma nyingine ya tatu.
Ngoma nyingine ya tatu. Chini ya Hanscana.
Chini ya Hanscana Brand.
Mzee wa chupa za hatari.
Machupa meupe, machupa.
Hiyo wapi hiyo sasa? Sauzi.
Surprise tulia.